Hello viewers, leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza tomato paste nyumbani. Mahitaji, unatakiwa uwe na nyanya, citric acid, chumvi, vinegar kwa ajili tu ya preservation, yani ifanye tomato paste yako ikae muda mrefu, isiingiliwe na bakteria ama isiharibike. Niko na mafuta, nayo ni kwa ajili ya kufanya tomato paste isichelewe kuharibika. Si lazima, but napenda kuweka na blender ambayo itatusaidia kublend nyanya zetu. So twendeni tuangalie jinsi ya kuandaa tomato paste nyumbani. Nitaanza kwa kukatakata nyanya zangu. Nitatoa huu uchafu, nitatoa hii pati ya juu, nitazikatakata kidogo kidogo na kuweka kwenye blender. Nitatoa hii pati ya juu, nitakatakata, kisha nitaweka kwenye blender mpaka zote ziishe. Nimetumia nyanya chache, but unaweza tumia vile unataka tomato paste yako ikae muda mrefu, but mimi napenda kutengeneza ya wiki moja then natengeneza ingine. So hiyo ni nyanya yetu. Ukishakatakata nitaenda kui blend, kisha nitaonyesha process nyingine inayofuata. Baada ya kukatakata nyanya zako utaziblend, na usiweke maji. Ukiweka maji yatakuwa mengi, nyanya ina maji. Kwa hiyo utablend mpaka nyanya zako ziwe smooth, yaani mpaka uone kabisa nyanya imekuwa nzito. Utablend mpaka uhakikishe nyanya yako imekuwa nzito. Naona nyanya zetu, tutaangalia, naona zimekuwa nzito kama hivyo. Baada ya nyanya zetu kuwa ku blend, tutaingia hatua nyingine. Tutachuja hii nyanya yetu na chujio. Na sababu ya kuchuja ni kuondoa mbegu na zile patipati ambazo zimegoma kuwa blended. Tutachuja. Nataka kuonyesha. Tutachuja nyanya zetu, japo ziko smooth, lakini tutachuja kuondoa mbegu na yale maganda ambayo hayajakuwa blended. Kama mnavyoona nyanya yetu tutachuja, tutaendelea kuchuja. Sorry guys, niko mwenyewe, so kamera lazima niishike, ndio maana utaona sometimes video inacheza cheza, lakini huko mbele inshallah, tumuombe Mungu mambo yatakuwa sawa. Nitaendelea kuchuja chuje, nadhani mnaona, chuja mpaka hizi particles zote ziishe. Endelea kuchuja chuja mpaka nyanya zote, ile juice ya nyanya yote itoke.
Na upate zile particles kama mbegu, ngozi, na tutawekea subtitle hapo za maneno kwa Kizungu ama Kiingereza wale ambao hawaelewi Kiswahili. So hii ni video yetu ya kwanza katika YouTube yetu account, na to subscribe, to like, to comment ili account yetu ikue. Nitakuwa nikiwaletea recipe nyingi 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 sana, nyingi mno. So nataka kuonyesha hizi ndo seeds na skin ambazo hazitakiwi kwenye tomato paste. This one. Okay guys, baada ya kuchuja utachukua nyanya yako ulioichuja, utaiweka kwa moto na utaipika mpaka maji yatoke, huku ukikoroga. Tunaona bado haijawa nzito, so tutaiacha kwa moto mpaka ipikike vizuri. Ikiendelea kuchemka, utaweka citric acid kidogo kidogo, ama chumvi, ama unaweza ipika tu, mwisho ikiiva ukaweka vinegar kwa ajili ya kuzuia bakteria kuifanya tomato paste yako ichache ama iharibike. Utaendelea kukoroga, utakoroga mpaka mwenyewe utaona maji yote yameisha na tomato paste yako imekuwa nzito. Na nimetengeneza kidogo kwa sababu bado niko nayo, nilitengeneza juzi. Nimetengeneza video tu kwa ajili ya kuonyesha jinsi ya kutengeneza tomato paste nyumbani. So I hope itatokea kidogo sana, lakini nadhani mtakuwa mmepata lesson. Na unaweza tengeneza nyanya kilo 2, kilo 1 na ukapata tomato paste yako nyingi. So guys, tumeanza kuona tomato zetu zimeanza kuwa nzito. Hakikisha unatumia moto mdogo mdogo ili tomato paste yako iive vizuri. So utaendelea kukoroga ili isishike chini. Utakoroga mpaka hakikisha maji yote yameisha na tomato paste yako imekuwa nzito. Tunaona tomato paste imeshatokea. Ni kama ile tu tunanunua dukani, lakini tofauti yake hii ni natural tomato paste, hakuna chemicals yoyote, ijapita kwa kiwanda, ijaekewa masumusumu. Umeona imeanza kutokea. So tutasubiri maji yote yaishe, na kama unapenda tomato paste ambayo iko tu dark red, unaweza eka pilipili boga nyekundu ama red pepper ile isiyowasha, ama hoho wengine wanaita red pepper. So unaweza ichanganya na nyanya, lakini mimi napenda kutumia nyanya peke yake. So utaitoa huku pembeni, utaiacha hapo kati, kwa sababu ikiwa pembeni itaganda, na tomato paste yetu imetokea. Sijaweka mafuta kwa sababu mafuta ni kwa ajili ya Kuzuia tomato paste yetu isiharibike ama preservation. So tutaiweka baada ya kupaki tomato paste yake, na leo mi nitaitumia hii fresh. Ni ndogo lakini nilitaka tu kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza tomato paste nyumbani, na nadhani tomato paste yetu iko tayari. Okay guys, tomato paste yetu iko sawa, na nimeweka humu ili niweke kwa fridge, na nitaweka mafuta kidogo kwa ajili ya ku preserve. So nitaweka mafuta hapo juu. Mmeiona ndio tomato paste yetu. Nitaweka mafuta hapo juu, nitatikisa. Mafuta hayatafika chini, na kama ukitumia unaweza kufanya hivi na mafuta yako yakatoka. Na hii ndio tomato paste yangu, iko tu kama ile ya dukani, but hii ni sweet nzuri kuliko hata hiyo ya dukani. So msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you guys. See you.